Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na katika mwendelezo wa habari kuhusiana na zoezi la upigaji kura wa rais wa bunge pamoja na viongozi wa serikali za mitaa nchini Zambia ambao lilianza jana siku ya Alhamisi na kutarajiwa matokeo kutoka baada ya saa 72, mengi yamejiri, mengi yametokea. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea ama habari na taarifa ambazo zimezidi kuendelea na zinazidi kuendelea ni pamoja na Rais Lungu amesema jeshi linatumwa katika mkoa wa Kaskazini Magharibi. Hii ni baada ya watu wawili kuuawa siku ya kupiga kura, yaani siku ya Alhamis, akiwemo mwenyekiti wa chama chake, hatua ambayo imelaaniwa na wapinzani kama njia ya kuwatisha wafuasi wao. Hii inakuja ushindani mkali ukitarajiwa kati ya Rais Lungu na mgombea mkuu wa upinzani Hakainde Hichilema ambao wamemenyana kwa mara ya tatu. Wagombea hao wawili kila mmoja baada ya kupiga kura siku ya Alhamis alionyesha matumaini ya kuibuka mshindi. Baada ya saa 12 za upigaji kura, vituo vya kupiga kura vilifungwa saa 12 za jioni, huku idadi kubwa ya piga kura wakionekana kwenye foleni, lakini waliruhusiwa kupiga kura mpaka usiku. Uchaguzi huu ni kipimo cha demokrasia katika taifa hilo la Afrika ya Kati lenye utajiri wa madini ya shaba, hasa kuhusu iwapo matokeo yatakuwa huru na ya haki. Na sisi kama Waafrika tuombe heri uchaguzi upite kwa amani kabisa, na kiongozi ama rais apatikane na viongozi wengine bila shaka, bila vita, bila malumbano yoyote. Na sisi kama Darasa Media tutakachokifanya ni kukuhabarisha kwa kile ambacho kitazidi kuendelea mpaka kufikia tamati ya uchaguzi nchini Zambia. Na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Darasa Media.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.